Ukisoma kitabu hiki cha Mwanzo mlango ule wa 3 kuanzia 8 kushuka mpaka 16, pale katikati kwenye ule mstari ule wa 9 pana swali, na ule wa 10 Mungu anamuuliza Adamu, umekula wewe matunda niliyokuagiza usiyale? Tena hajasema mumekula nyie, amesema wewe. Swali limenyoka fupi, halihitaji maelezo. Yeye anatakiwa kusema ndio au hapana. Anaulizwa umekula? Sikiliza majibu anayojibu. Anasema uliyenipa nikae naye. Swali la Mungu halimuulizi aliyekusababishia ni nani. Swali la Mungu linamuuliza ni wewe, yani wewe umekula? Hasemi ndio, anasema uliyenipa huyu ndio kanisababishia mimi nimekula nini. Anamuuliza nyoka, naye anasema kuna viumbe vingine sio uliumba saa ngapi? Nyoka. Huyo ndio mwanadamu ambaye hata akiliona kosa liko mbele yake hawezi kulifesi. Hawezi kusema hili kosa ni la kwangu. Mwanadamu ni kiumbe wa ajabu. Ndio maana kwenye kinywa cha mwanadamu neno nisamehe, sijajiona, nimekosa, na tubu, gumu sana. Nilikuwa nazungumza siku moja na wachungaji. Wewe angalia hata mabinti wakitaka kurudi kundini. Uliwahi kuona binti ananyosha ruku? Utasikia mchungaji, nataka kurudi kundini. Kwa nini? Nimezaa. Umefanyaje? Nimezaa. Sasa kuzaa ni dhambi? Kwa tukununulie mababy show? Tukusaidie michango? Umezaa? Sasa imeandikwa wapi wanawake wasizae? Kuzaa shida. Nikurudishe kwa kifungu kipi? Kwamba nisome kifungu gani kinachosema nimekataza wasizae, huyo amezaa? Kitabu cha Mwanzo kinasema nendeni mkazae na kuongezeka. Kwa hiyo asante kwa kutii neno. Sasa kosa liko wapi? Sijazaa kwa utaratibu. Umefanya operation au umefanya? Kwa yaani utueleze kwa nini hutaki kunyosha lugha? Yaani hapo anamtafuta wa kumsingizia, kwamba wa kumsingizia ni mtoto, lakini ukweli mtoto hana kosa. Malaika wa Bwana alipangwa alete duniani. Hata kama umemuaisha wewe kwa njia zako, mtoto hana shida. Nyosha maelezo, mwambie mchungaji, nimekuja narudi kundini, nilizini. Hiyo ndio dhambi iliyokuangusha, sio mtoto. Mtoto ni matokeo ya dhambi ya uzinzi. Sasa unatubu kwa ajili ya matokeo, kwa maana ya kwamba asingepata mimba alikuwa sawa. Ndio tafasiri yake, kwamba kitoto hiki kimenichongea. Na kwa maana hiyo ndio maana nilikuwa nasema juzi, ndio maana siku hizi hatuoni vijana wa kiume wakirudi kundini. Ina maana nyie hamchakachui. Kwa nini hamrudi kundini wakati huyu binti hii mimba alionayo alikula chips? Kama kuna watu walioshughulika nao, kwa nini amekuja nusu seti? Kwa nini asije seti nzima? Huyu uliyeanguka naye mrudi wote kundini. Kwa nini arudi binti peke yake? Wewe uliyesababisha hayo unabaki unapiga step kwenye kwaya, unabaki una amani, yani vimacho, yani utafikiri mtu wa Mungu, kumbe kapagani. Binti yuko mbele anarudi nyuma, aliyempa mimba yuko kwenye vita sio.